Nachora kwenye nanili kwenye surface ambayo itakuwa ni complicated kidogo kwenye jiwe.
Okay.
Yeah.
Na hiyo jinsi uliovaa umeiprint mwenyewe?
Yaani leo ndo sijabeba canvas wala chochote. Kwa hiyo hapa nilikuwa nimebeba kama artwork. Kwa hiyo nimevaa kama moja ya artwork zangu. Yeah.
Hiyo jeans umeitengeneza pia hiyo umechora mwenyewe?
Yeah, kwa mkono kabisa. Rangi na mkono.
Ukifua?
Haitoki tena.
Na ushaifua hiyo tayari?
Yeah, nishaifua.
Bila shaka hili ni jiwe. Donut, what are you trying to show us here?
Sikia maneno mengi, wazazi na watu wengi wanasema vilivyo vingi kuhusu kipaji changu, na bado sijakata tamaa, sitaacha muziki nitafanya, riziki nitapata.
Haijalishi jinsia yangu mimi napambana.
Haya, unaweza kutuonesha kitu ambacho umetufanyia? Oh man.
Eh bwana. Hiyo kitu ndio umefanya sasa hivi?
Umechora nini?
Hiyo Mount Kilimanjaro nini? I say, what a creativity.
Okay. Simama, simama tuone vizuri.
Unaweza ukaja nayo hata hapa.
Okay.
Eh bwana.
Yeah.
Nimependa kwanza kitu ambacho umekifanya. Kiko so natural, jiwe umelichora hapo, especially tena umechora mlima wetu mkubwa Afrika. Kwa hiyo kwa kifupi umenigusa.
Sawa sawa, nashukuru.
Kitachoendelea tu mimi nitashauriana na majaji wangu tujue wewe unafikia wapi. Na majaji wenzangu hawa.
Sawa sawa. Nashukuru sana.
Kama alivyosema Top.
Yeah.
Hiyo ni talent ambayo ni extraordinary, naweza nikasema imepitiliza yani. Ngoja tuone points za majaji wenzangu watasemaje, alafu tutaona the way forward.
Sawa sawa, nashukuru.
Umefanya kazi nzuri. Lakini kiukweli kabisa kuna watu walikuja wametoa vitu vya hatari, lakini sitaki kukatisha tamaa. Nataka ni tujadiliane hapa tuone tunaweza tukafanya vipi, kwa sababu unaona unajituma kila siku unakuja na production nyingine, lakini vile vile kama utapita round ya pili, nikwambie kabisa ujiandae kichwani, kwa sababu utahitajika kufanya kitu kingine ambacho kitakuwa extra kushinda hicho.
Sawa sawa, nashukuru.
Au vipi?
Ndio, ndio.
Extravaganza.
UniTalent. Yeah.
UniTalentShow.